Unaweza kuficha ficha kwa muda tu, huwezi kuvificha milele.
Mm.
Kwa hiyo kile ambacho tulikuwa tunaambiwa kwamba mle ndani ya Simba kuna vitu vinaendelea
Mm.
ambavyo iko siku vitalipuka, siku yenyewe ndio kama ya leo.
Mhm.
Tena mwendo ameumaliza.
Mwendo.
Mimi nataka niamini kuna uwezekano mkubwa viko vitu vingi vinaendelea ndani ya Simba ambavyo hatuvifahamu, na hapa kwa Dejan unaweza ukawa ni mwanzo tu wa kupasuka kitu ambacho kilikuwa kinahisiwa kama kinaendelea, lakini ilitumika nguvu kubwa sana kuzibaziba kwamba hakuna kitu chochote kinachoendelea, damu zinachemka na nini nini.
Okay.
So inaweza isiishie hapa.
Sauti ya Bwana Oscar Oscar, mchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania, akizungumza kuhusiana na mtafaruku pale ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, na leo imeweza kuthibitika bana. Juzi iliweza kutokea sintofahamu, unafahamu eh? Yes, unafahamu, kati ya Dejan Jovic pamoja na OKRAH Magic kwenye mchezo kati ya kikosi cha Malindi pale uwanja wa Amani Zanzibari pale. Simba alishinda 1-0 na Soro Kapama, yes, dakika 14 bana. Lakini habari kubwa ambayo iliweza kuchukua vichwa vya habari ni habari ya Mzungu pamoja na OKRAH, ambapo iliweza kutokea mzozo hapa na pale na vitu kama hivyo, na Oscar Oscar aliweza kuzungumza, yes, kuweza kusema kwamba yes, kulikuwa na mgogoro pana, kuna vitu ambavyo vinaendelea pale Simba ambayo inaleta mvutano na vitu kama hivyo. Wengi sana waliweza kubeza kuhusiana na kauli ya Oscar Oscar, na hata Shafi aliweza kuzungumza hili kwamba kuna sintofahamu pale Simba, lakini Ahmed Ally aliweza kuzungumza na kuweza kusema kwamba haya ni mambo ya kawaida na vitu kama hivyo. Lakini hatimaye siku ya leo bana, Dejan Jovic anasema kwamba kuna kuto kukubaliana ama uvunjifu wa makubaliano ya kimkataba, na sasa rasmi ameweza kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi, na it is official confirmed hivi sasa kwamba Mzungu anaondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Je, ni kweli kwamba kuna mgogoro ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club? Kuna vitu ambavyo vinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kama ambavyo wachambuzi wengi wameweza kuzungumza, baadhi niseme ya wachambuzi wameweza kulithibitisha hili. Tutazame scenario ambalo litaendelea kwa sababu tayari tumekwisha ona dalili hivi sasa Dejan Jovic anaondoka rasmi kwamba mkataba bana haujafuatwa ilivyo. Tupe mtizamo, Mzungu ameondoka. Je, nini ambacho kinaendelea Simba Sports Club? Sisi tutaendelea kufukunyua na kukupa habari zote kuhusiana na kinachoendelea pale Msimbazi hivi sasa. Yes, hiyo ndo kazi yetu hapa HTM News. Hakikisha unaendelea kutazama video zetu hapa